Uhali gani mpenzi mtazamaji wa Talent TV, karibu tena katika anga la michezo na burudani. Ikiwa ni mara yako ya kwanza kabisa kupitia katika chaneli yako hii pendwa ya michezo, basi naomba uguse maneno mekundu yanayosomeka subscribe. Lakini pia unaweza kukutana notifications zetu ikiwa ni lengo la kupata taarifa zetu zote kupitia mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na hapa YouTube. Tunasomeka kwa jina moja tu ambalo ni Talent TV. Katika anga la michezo na burudani tunaona kwamba Samatta kuandika rekodi nyingine wiki hii. Nahodha wa Taifa Stars Mbwana Samatta na wachezaji wenzake wa PAOK wapo kwenye hesabu za kupigania nafasi ya kucheza hatua ya makundi ya Europa Conference League ambayo imetanguliza mguu mmoja ndani. Ushindi wa mabao 2-1 ambao PAOK iliupata wiki iliyopita ikiwa Scotland dhidi ya Heart of Midlothian umeifanya kutanguliza mguu huo. Chama hilo la Samatta linahitaji ushindi au sare ya aina yoyote ikiwa nyumbani wiki hii kwenye uwanja wao wa Toumba. Na jambo la muhimu ni kwamba PAOK ya Ugiriki sio timu ya kinyonge katika michuano hiyo, kwani msimu wa 2021-2022 ilifika hatua ya robo fainali ambako iling'olewa na Marseille ya Ufaransa kwa matokeo ya jumla ya bao 3-1. Inasemekana kuwa kama PAOK itatinga hatua ya makundi, Samatta ataweka rekodi ya kuwa mchezaji wa kwanza kutoka Tanzania na Afrika Mashariki kucheza michuano yote mitatu ya Ulaya. Ikumbukwe nahodha huyo wa Taifa Stars tayari amecheza ligi ya mabingwa Ulaya Europa League akiwa na KRC Genk ya Ubelgiji na sasa anapiga nafasi ya kucheza Europa Conference League. Ulikuwa nami Grace Peter katika anga la michezo na burudani. Usisahau kugusa maneno mekundu yanayosomeka subscribe ili kuweza kupata taarifa zetu mbalimbali katika kipindi hiki cha Talent TV.